Asifiwe na usalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tutaamuka ili tuweze kuomba na tukaombe. Asante sana Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu, imekupendeza Bwana utupatie nafasi hii tuweze kuwa katika ushirika huu, na ushirika huu Bwana unazunguka neno lako ambalo umefunua katika kizazi hiki. Tunatoa shukurani Baba kwa jina la Yesu Kristo, na ninaomba ya kwamba uwe miongoni mwetu sawasawa na ahadi yako. Umesema katika neno, wawili ama watatu wakikutana kwa sababu ya jina lako, basi utakuwa miongoni mwao. Ninakusihi uweze kuwa miongoni mwetu kwa sababu ya rehema zako nyingi Baba, tusamehe dhambi zote. Osha mioyo yetu Bwana na nia zetu kwa damu ya mwanakondoo. Tuondolee hatia na hukumu zote katika maisha yetu. Mungu wetu, tuweze kuwa ni watu wenye haki kwa kila njia. Asante Baba wa mbinguni. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba msaidie kila mmoja alikumbatie neno lako kwa dhati, kwa sababu hakuna mafanikio mengine mwanadamu anaweza kujivunia hapa duniani isipokuwa kushika neno la Mungu. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba kila mmoja afungue moyo daima kwa ajili ya neno lako. Ninaomba Bwana leo hii kupitia neno lako uweze kuinua kila mmoja wetu, uweze kuinua imani yetu, ili haya maisha ya Ukristo tuyaishi kwa imani tu. Bila imani hakuna mtu anayeweza kukupendeza, na imani ndio inashinda ulimwengu. Ninaomba ya kwamba Bwana uchochee imani yetu, uimarishe imani yetu kupitia neno lako ambalo umefunua kizazi hiki. Haribu mipango ya shetani dhidi yetu Baba, na umtembelee kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee siku ya leo. Mahitaji yetu unayajua, basi ninakusihi uyashughulikie. Ni asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Waebrania 11 mstari wa 31, Hebrews 11:31. Waebrania 11 mstari wa 31. Mstari mmoja hapo ambao unasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Tumesoma juu ya Rahabu na ningetaka kuongea kutoka andiko hilo. Niweze kuongea juu ya siri ya bi harusi wa Kristo katika Rahabu, kwa sababu daima tumesema, na sasa hili jambo tumekuja kulifahamu vema zaidi, ya kwamba Agano la Kale ni kivuli, Agano Jipya ni uhalisi. Agano la Kale ni picha ya ukombozi, Agano Jipya ni ukombozi. Na tunaweza kuona huyu mwanamke akiwa Jericho. Inaonekana Jericho palikuwa ni mahali pa dhambi sana, ni kama Laodikia siku ya leo. Na yeye mwenyewe hakuwa na sifa njema, sifa yake ilikuwa ni baya, imeharibika. Na hivyo ndivyo tulivyo siku ya leo hapa Laodikia, kwa sababu Laodikia ni kizazi kiovu kuliko vizazi vyote. Na tukiangalia neno la Mungu, najua neno la Mungu ni la ajabu sana, kwa sababu unaweza kusoma context ama muktadha katika Biblia na hilo jambo liweze kuangazia mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, sauti ya wana wa Israeli wakitoka, samahani, safari, sio sauti, safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri ili waende katika nchi ya Canaan, tunaweza kuiangalia kwa njia kadhaa. Inaweza kuonesha safari ya mtu binafsi katika wokovu, na inaweza kuonesha nyakati saba za kanisa, na inaweza kuonesha kizazi hiki. Kwa mfano, tukiongea juu ya mtu binafsi, Nabii anasema Misri ni ulimwengu. Tunatolewa katika ulimwengu, tunasikia sauti ya mjumbe vile kwanza walisikia Musa.
Na tukisikia sauti ya mjumbe tunaamini. Walipotoka huko wakapitia bahari ya Shamu na wakabatizwa chini ya wingu, na hivyo ndivyo inafanyika na mwaminio. Unatolewa katika ulimwengu, unaamini, unapitia ubatizo. Na hiyo hatua inaitwa kuhesabiwa haki kwa sababu ya kuamini. Ni hatua ya kwanza katika wokovu. Jambo la pili, wakaingia kule jangwani. Jangwani wakaanza kudhihirisha mambo mengi ya kupinga neno na mambo kama hayo, na Mungu alikuwa anakatilia mbali watu wengi, anawaondoa, anaondoa Kora na kundi lake na wale wapelelezi 10 na wengine. Ni sawa na utakaso, ni mwili wa kanisa ulikuwa unatakaswa kuondoa kitu ambacho hakifai. Kwa hivyo hatua ya pili ni utakaso. Mwishoni mwa jangwa, wakati wanaelekea kufika Yordani, kuna sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Kadesh Barnea, na hiyo sehemu Kadesh, mwishoni mwa ile safari karibu Yordani, ni mahali walianza kuonja matunda ya nchi ya ahadi, kwa sababu wapelelezi wamevuka, wameenda ng'ambo ile na wameleta matunda kutoka nchi ya ahadi, mahali ambapo Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba wangerithi nchi hiyo. Hapo ndipo mtu anaanza kupata anointing. Unahisi leo Mungu amekuja juu yako, umehisi uwepo wa Roho, lakini hujazaliwa mara ya pili. Roho hajaingia ndani yako, uko katika Kadesh Barnea na kuna mambo fulani ya kiroho unafurahia kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini lazima kutoka Kadesh Barnea uende Yordani, maana yake ni kifo. Lazima mambo ya ulimwengu sasa yauawe ili sasa uzaliwe katika nchi ya ahadi. Sasa hapa si tu kufurahia mambo kadha wa kadha ya kiroho, sasa ni kuingia mahali haya mambo yalikuwa yametoka mwanzo, mahali ambapo yanapatikana. Ndio sababu nabii anasema karama ya Roho Mtakatifu ikiwa peke yake haiwezi kukusaidia. Unahitaji kuingia ndani ya mwili, na ukiwa ndani ya mwili Mungu anaweza kufanyisha karama yoyote kazi. Na sasa wakiwa jangwani, wale walikula matunda kule Kadesh Barnea, baadaye waliangamia, kwa sababu sasa hawajaingia mahali matunda yanatoka, hawajaingia katika nchi ya ahadi. Ni kitu kimetolewa katika nchi hiyo, kitu kidogo wakaonja. Na watu mara nyingi wanapata upako katika ujumbe na wanasema wana Roho Mtakatifu, na sio Roho Mtakatifu, ni upako mara kwa mara unakuja juu yao, lakini hawajaingia mahali ambapo utu wa Roho Mtakatifu unakuwa settled ndani ya nafsi zao, hawajaingia pale, na ni udanganyifu wa hali ya juu. Sasa wakati mtu anaingia katika nchi ya ahadi, hapo ndipo unazaliwa mara ya pili, na hapo ndipo kuna ile chemichemi, yale mambo yote ambayo walikuwa wanaletewa jangwani, sasa hapo ndipo walikuwa wametoka. Ndio sababu nabii anasema uzaliwe mara ya pili, na hiyo ni kufanyika sehemu ya ule mwili, na kisha karama zilizo pale ndani ya ule mwili, Mungu anaweza kutumia karama yote katika maisha yako, kwa sababu hata karama ambazo zitatumika katika maisha yako si wewe na mimi tunaamua, ni Mungu anaamua kulingana na hekima yake. Sasa hiyo Exodus ama kule kutoka kwa kwanza, hapo nimeonyesha safari ya mtu binafsi kutoka ulimwengu mpaka kuzaliwa mara ya pili. Unaweza kuonesha safari hiyo ikionyesha kizazi hiki, kizazi cha hiki tunaishi, ya kwamba Misri ni madhehebu. Tunaitwa na nabii kama Musa, anakuja na zile ishara mbili. Tunaitwa na nabii, tunasikia hiyo sauti yake, tunatoka katika ulimwengu, tunatoka katika Misri, lakini lazima tuzaliwe mara ya pili. Na hapo ndipo nabii anasema ya kwamba ukombozi una awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoka, umeitwa utoke mahali ambapo hapana ahadi, umeitwa utoke katika utumwa, lakini sehemu ya pili ni kuingia katika ahadi. Na kila wakati Mungu anapoita watu wake ni kwa sababu nyuma ya ule wito kuna ahadi ya Mungu. Sasa Mungu siku ya leo anasema tokeni miongoni mwao, vile walitoka Misri. Lakini waaminio wengi wamesalia jangwani, hawakuingia katika ile sehemu ya pili ya ukombozi. Wametoka Misri, wametoka katika ulimwengu, lakini wako katika jangwa, wanafanya mizunguko jangwani. Na hatua ya pili ni kuingia katika nchi ya ahadi, na hiyo ni kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunaweza kuona jambo hilo, na ninaweza kuonesha safari hiyo ya wana wa Israeli, Exodus, kutoka kwa kwanza, ikiwa ni mfano wa nyakati saba za kanisa kuanzia Luther. Luther, nabii anasema ni water age, ni kizazi cha maji, ni wakati wa kuhesabiwa haki. Kwa hivyo wakati wanatoka Misri wanapitia bahari ya Shamu, Ni kizazi cha Luther, wanaachana na Ukatoliki. Misri hapo ni kama Ukatoliki, na wanakuja jangwani, na jangwa ni sawa na wakati wa Wesley, tena ni utakaso, kuanza kuondoa mambo yasiyofaa, kuondoa akina Kora, wapelelezi 10 na wale wengine wote. Ni kutakasa mwili wa kanisa, na hiyo ni wakati wa John Wesley. Kutoka Wesley kile kinafuata pale ama mwisho wa jangwa ni Kadesh, na pale Kadesh Barnea ni kizazi cha Upentekoste, kwa sababu ni watu wanaanza kuonja mambo ya kiroho, lakini hawajaingia katika nchi ile. Na hiyo ndio sababu wakati Laodikia ilianza, kizazi cha Wapentekoste ambacho ni Kadesh, walisema hiki ni kile cha mitume, kwa sababu waliona hapa wananena kwa lugha kama mitume. Wakaona mitume katika kitabu cha Matendo walinena kwa lugha, na huku wananena kwa lugha, wakasema hiki ni kile. Nabii anasema walikuwa wamedanganyika, kwa sababu huwezi kurudi katika kitabu cha Matendo bila Eliya kwanza. Eliya anatumwa aweze kugeuza mioyo. Eliya anatumwa aweze kuleta fundisho la kweli, ili mvua imwagike juu ya hilo fundisho, watoto warejeshwe katika imani ya mitume. Sasa Laodikia na vipawa vyao, tukiongea kinyakati age-wise, ni Kadesh Barnea. Na sisemi ya kwamba watu hawakuzaliwa mara ya pili. Ninaongea hapa age-wise. Watu binafsi, kuna wale walizaliwa mara ya pili katika Laodikia, Wapentekoste halisi, Bosworth na wengine, na Wigglesworth na wengine. Lakini tukiongea kinyakati, hawakuingia katika imani ya kimitume. Ni Kadesh, ni sehemu ya jangwa, wanaonja mambo ya kiroho, lakini lazima waende Yordani. Na hapo napo nabii anasema katika ujumbe kile kitendawili, paradox, anasema Yordani ni mihuri saba. Mihuri saba lazima ifunguliwe wakati wa mavuno, na wakati inafunguliwa wana wa Israeli wanapita pale na sisi tunapita hapo. Hiyo itatenganisha mambo ya nchi ya ahadi na mambo ya jangwani, yanatenganishwa, yanakuwa separated. So tunaongea hapo kinyakati. Sasa tukiongea kinyakati, tukirudi kwa Rahab hapa, yeye hapatikani mwanzo wa ile safari, anapatikana mwishoni mwa ile safari ya kutoka hapa. Tukiongea kinyakati, tukiongea age-wise, anapatikana mwishoni mwa safari, si kule Misri na si jangwani, ni kule Jericho, mwishoni mwa hii safari ya Exodus. Hapo ndipo Rahab anapatikana. Kwa hivyo anapatikana, tukiongea hivyo, tukitumia muktadha huo, anapatikana mwishoni mwa nyakati saba za kanisa, kwa sababu ni mwishoni mwa ile safari ya waaminio kupitia nyakati saba za kanisa. Hapa inakuja kufika tamati, hapa ndipo huyu mwanamke anapatikana. Na tunaona ya kwamba akiwa huko Jericho amefungiwa na zile kuta za Jericho. Ni sawa na siku ya leo. Kuta hapa sio kuta physical, sio kuta ambazo ni za mawe, ni kuta za madhehebu. Ndio sababu nabii alikuwa anasema get away from those denominational walls, mkimbie kutoka hizo kuta za madhehebu za Babeli. Kwa hivyo hapa tunaona ni mwanamke ambaye yuko Jericho, na Jericho ni sawa na madhehebu. Kwa hivyo ni mmoja ambaye atatolewa katika madhehebu mahali amekuwa amezingirwa. Mahali amekuwa amezingirwa ni mahali ambapo atatolewa. Na pia tunajua, and this is a geographical fact, huu ni ukweli wa kijiografia, ya kwamba mji ulio chini sana katika dunia ni Jericho. Kwa sababu Jericho ni kama mita 250 chini ya kiwango cha bahari, 250 meters below sea level, the lowest city in the world. Na ukiangalia nyakati saba za kanisa, ile duni kabisa na hali ya chini kabisa ni Laodikia. Kwa sababu japo wale wengine walikuwa na dosari kila mmoja wao kutoka Efeso, lakini hakuna kizazi kilimweka Kristo nje. Lakini Laodikia imeweka Kristo nje ili ikaribishe shetani. Ndio sababu unaona Yohana 5:43 inasema, nilikuja kwa jina la Baba mkanikataa. Huyo ni Yesu Kristo. Mwingine akija kwa jina lake, huyo mtampokea, na huyo ni mpinga Kristo. Yesu amekataliwa kizazi hiki, na hiki ndicho kizazi ambacho shetani anafanyika mwili katika mwana mmoja wa upotevu, ili aweze kuwa ni mfalme juu ya Edeni ya shetani, juu ya watu wake bilioni 8. Kizazi duni sana ni Laodikia, wamekataa Yesu Kristo, ni sawa na Jericho. Na hata hivyo huyu mwanamke anatolewa hapo. Hapo ndipo huyu mwanamke Rahab anatolewa.
Na huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa mataifa, a Gentile woman. Na siku ya leo tunajua sisi ni wafanyakazi wa mataifa wa saa 11. Is a Gentile woman. Watu wa mataifa ambao wanafanyika sehemu ya biharusi ya kichwa. Na Rahab alikuwa na sifa mbaya kwa sababu ya maisha yake ambayo alikuwa anaishi. Hiyo ni sisi, usione Rahab tu pale katika maandiko. Hiyo ni sisi kwa namna ya kiroho. Kwa sababu wakati unaamini kanuni ya imani, kitu ambacho ni kinyume na neno ni ukahaba wa kiroho. Na nabii anasema roho ambayo inaongoza watu kuingia katika ukahaba wa kikawaida ndio hiyo inawasaidia kutengeneza madhehebu. Anasema it is the same spirit which lies in organized religion. Ni vile sasa inasonga, inabadilisha kiwango realm, inatoka kiwango cha mwili inaingia kiwango cha kidini. Ndio sababu nabii alihubiri ujumbe ambao unaitwa elimu juu ya pepo, demonology. Na katika demonology akasema demonology in the physical realm, yaani elimu juu ya pepo katika kiwango cha mwili. Katika kiwango cha mwili mapepo yanaleta maradhi. Anasema demonology in the religious realm. Watu wanakuwa religious devils, ni watu wa kidini sana, lakini hawawezi kupokea neno. Akahubiri mwingine enticing spirits, roho za kuhadaa, mahali watu wanafikiri wameokoka na hawajaokoka. Roho hizo zimejaa huku Laodikia. Anasema hivyo. Sasa Rahab wakati alikuwa anaishi katika ukahaba wa kawaida wa kimwili, kwa sababu ni mfano wa kanisa, nasi tumetoka mahali tumekuwa tukiamini kanuni za imani, mapokeo ya wazee, mafundisho yaliyo kinyume na neno. Nabii anasema ni ukahaba wa kiroho. Chochote ambacho si neno ni ukahaba wa kiroho. Mume wa kanisa ni Yesu Kristo. Nabii anasema kahaba ni mwanamke ambaye si mwaminifu kwa mumewe. Kanisa la ulimwengu halina uaminifu kwa Kristo kwa sababu hawaamini neno la mume, na mume ni Kristo. Wanaamini mambo mengine sio neno la mume. Ni kama mke wa mtu ambaye tuseme anasema ameolewa lakini hawezi kutii mume. Anasikiza sauti zingine kule, kila mahali, kila kona, kila pembe. Huyo hastahili kuwa mke wa mtu. Kwa sababu mke wa mtu ni kama Sara, ni moja ambaye anajiweka chini ya mamlaka ya mumewe. She is submissive. Na kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, nabii anasema we have no thought coming. Usilete wazo lingine, you have no thought coming. Mawazo ambayo unatakiwa kuwa nayo ni mawazo ya Bwana Yesu Kristo. Na mawazo ya Bwana Yesu Kristo ni neno la Mungu. Kwa sababu ya vile tumekuwa tukisema ya kwamba kile kilifanyika neno ni mawazo ya Mungu. Ilianza ikiwa mawazo, baadaye mawazo hayo yakafanyika neno. Na hayo ndiyo yanatakiwa yaingie ndani ya biharusi wa Yesu Kristo. Na ndiyo sababu anaitwa biharusi neno, word bride. Sasa Rahab alikuwa ni sisi, kwa sababu sisi nasi tumetoka katika kanuni za imani, lakini alikuwa ameteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Jambo la kutia moyo ni hilo. Haijalishi brother sister umepitia hali gani, lakini kwa sababu Mungu alikuteua kabla ya misingi ya ulimwengu, majira yanafika akuondolee shida hizo, akuondolee mzigo wa dhambi, akufanye mtu mwenye haki licha ya maisha yako ya kale. You know, that is a consolation. Ya kwamba Mungu anakuondolea mzigo wote wa dhambi, unakuwa mtu mwenye haki. I think we should be very happy about that. Mungu anakuondolea hiyo shida yote. Hebu tumwangalie kidogo hapa. Turudi katika Yoshua mlango wa pili. Tusome kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7 haraka kidogo kabla ya wakati kwenda sana. Yoshua mlango ni wa pili. Ningetaka sasa tuangalie, tumeanzia pale Hebrews, sasa tuna Waibrania, sasa tunarudi katika Yoshua mahali ambapo tunaona huyu mwanamke kwa mara ya kwanza. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani mwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahab, wakalala huko. Na unajua wakati Mungu anatumana, Mungu habahatishi. Biblia inasema hatua za mtu mzuri ama mwema zinaongozwa na Mungu. Hawa watu hawakuingia, they did not just chance upon her house. Si tu bahati ati wamejipata kwa nyumba ya Rahab, ni Mungu aliongoza hatua zao. Na anajua wanapelekwa kwa mwanamke wa aina gani, na wanajua Mungu anajua ya kwamba wakifika pale watapokelewa. She is going to host them. Kwa sababu ni mtu japo ana shida nyingi sana, lakini ameteuliwa uzima wa milele. See that? Reputation yako ya zamani ndugu inaweza kuwa si nzuri. Dada, reputation yako ya zamani kabla ya kuamini inaweza kuwa si nzuri. Hiyo haijalishi. Na unajua kuna watu wanakosoa maisha ya mwaminio ya zamani wakati hakuwa ameamini. Wanasaidiana na shetani hiyo kazi. Satan is the accuser of the brethren. Wanasaidiana na shetani. Kwa sababu wakati Mungu anahesabia watoto wake haki, hiyo imeenda. It is expunged from the records of God. Hiyo iko chini ya bahari. Na hakuna mtu ambaye ana kibali cha kwenda kwenye ziwa la usahaulifu aweze kuanza kuvua pale. No fishing is allowed there. Uanze kuleta maisha ya ndugu ya kale ama ya dada na alisamehewa. Hiyo ni kusaidia shetani kazi. Right? Okay. Wakaenda wakafika nyumbani mwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko wameenda kwa siri, lakini fununu zimetoka ya kwamba kuna watu wageni wameingia kwa Rahabu. Why? Nabii anasema kila wakati shetani huwa anafuata hii siri ili afanye madhara makubwa. Satan is on the trail. Unaona? Ni kama mbwa mwitu anafuata hapa ili aone kama anaweza kushika hili jambo na kufanya madhara makubwa sana. See that? Right? Mfalme wa Yeriko akaambiwa, kwa hivyo fununu zimeenda kusema, tazama watu wawili wa wana wa Israeli, hata wamejulikana wa Israeli, wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Hata wanajua ni kupeleleza nchi. The secret was out. Na unajua Yoshua hajaenda akitangaza, but somehow they caught it. Najua shetani pia ni supernatural being. Shetani ni kiumbe cha kiroho pia, lakini kimepotoka. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe wale waliokuja kwako, watu wale waliokuja kwako walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Na hiyo ni kweli. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu waliokuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Kadanganya hawa watu, akawaficha, kwa sababu kama umeteuliwa kupokea hii siri, brother, sister, utafanya lolote kuhakikisha hili jambo halitatolewa kwako. Kwa sababu kama hawa watu wangetolewa, inamaanisha wangetolewa kabla ya kuleta ujumbe. Na wao ndio walikuwa na ujumbe wa wokovu wa Rahabu. So wakati hili neno linakuja kwako, you better do anything kuweza kuficha hili jambo. Zamani wakati uliamini ujumbe na hakuna CD, hakuna chochote, ulikuwa unasikia ndugu fulani ana kitabu fulani cha ujumbe, hata kama ni kuabiri huko kwa motokaa, uende huko uchukue kitabu kimoja, kwa sababu una haja sana na huu uzima uingie ndani yako. You see that? Right. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Kawa wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ametandika juu ya dari, ili waendelee kumpatia ujumbe. Amewaficha waendelee kumpatia ujumbe, lakini ameambia hawa watu waliotumwa na mfalme, hawa watu wametoweka. Basi hawa watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara watu wote waliowafuatia walipokwisha kutoka wakalifunga lango. Hawa watu walikuwa huku ndani wanaendelea kupatia Rahabu nini? Ujumbe, kwa sababu ule ujumbe ni mwaliko. Na tunaweza kuangalia hilo jambo kwa njia nyingi. Yoshua ametuma wale wapelelezi wawili. Yoshua mahali pamoja tunajua ya kwamba ni mfano wa malaika mkuu, kwa sababu Yoshua inamaanisha Yehova mkombozi, Jehovah Savior. Na ametuma watu wawili. Kienda Ufunuo 10 kuna malaika mkuu. Alituma mtu mmoja, William Branham. Lakini pia William Branham alikuwa na huduma ya Elia na Musa, kama unaweza kuamini. Baragumu ya saba wakati itakuja kwa wana wa Israeli italeta wajumbe wawili, Musa na Elia. Na nabii anasema baragumu ya saba kwa wana wa Israeli ambao itaokoa 144,000 ni sawa na muhuri wa saba, lakini muhuri wa saba ni kwa biharusi wa mataifa. Baragumu ile ya saba inaokoa wana wa Israeli, Muhuri wa saba unaokoa bi harusi wa mataifa hapa mwishoni mwa dahari. Wale ni manabii wawili chini ya baragumu ya saba. Hapa ni nabii mmoja, lakini huyu nabii mmoja alikuwa na roho ya Eliya na Musa. Hapa tunaongea juu ya two spies. Angalia nayo huyu tumetumiwa. Nabii alikuwa na roho ya Musa, kuwa na ishara mbili, na yeye ndiye nabii wa kutoka, tokeni miongoni mwao, tutoke katika madhehebu. Is that true? Na yeye ndiye nabii wa kurejesha mioyo irudi kwa baba zao. Eliya alifanya hivyo kule Mount Carmel na akarejesha watu 7,000. Na yeye ndiye nabii wa kurejesha siku ya leo. Na ametoka kwa nani? Kwa yule malaika mkuu, a man sent from God. Sasa wakati wamekuja hapa kwa Rahab, wanaleta ujumbe. Wamekuja kuipeleleza nchi na wanaleta ujumbe. Nchi hii baadaye itaangamizwa. Na sijui kama unajua nabii anasema Mungu anafanya investigative judgment. Anapeleleza siku ya leo vile alifanya kule Sodoma ili baadaye aangamize hawa watu. Lakini Mungu hawezi kuangamiza wenye haki na wasio haki pamoja. Ibrahimu alisema hivyo. See? So wakati wanakuja na kuleta ujumbe kwa Rahab, na hawakwenda kwa mwingine, walikuja kwa Rahab kwa sababu yeye ndiye ameteuliwa. Ni sawa na mwaliko ukija kwetu. Mwaliko ni ujumbe. Ngurumo saba ni ujumbe, ni neno la Mungu limefunuliwa, linakuja kwetu kupitia nabii wa Malaki 4 ambaye alikuwa na roho ya Musa na Eliya. Amekuja hapa Jericho, na Jericho ni katika madhehebu. Na bi harusi amenaswa huko. Tuna wimbo wetu ambao unasema bi harusi alikuwa mfungu, alikuwa mfu kifungoni mwa dini, lakini akahamishwa. Akahamishwa kutoka Laodikia mpaka Efeso. Efeso ni nchi yetu ya ahadi, mahali urithi wetu unaletwa, mahali Mungu anagawa nchi na kila mmoja anawekwa katika fungu lake katika nchi hiyo. Everybody receives their portion of the land of promise. Alright? Sasa ameleta ujumbe, the shout, na huwa tunasema muhuri wa saba una sehemu tatu. Na matu, wakati ujumbe umeletwa, kuna awamu nyingine ya biharusi kuingia katika huduma yake, na hiyo ni sehemu ya pili ya muhuri wa saba. Na hapo ndipo nabii alisema unknown language, lugha isiyofahamika. Mungu haya maneno nabii alikuwa anaongea unknown language na mambo kama hayo alikuwa anatoa wapi? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho, hata maneno ya kueleza siri ya Mungu ni Mungu huwa anatupatia. Ni hekima ya Mungu. Ndio sababu unasikia ikisema ya kwamba wakati unaeleza mambo haya, hatuelezi kwa maneno tuliyopatiwa na wanadamu, lakini ni kwa hekima na maneno tuliyopatiwa na Roho Mtakatifu. Sasa nabii akitumia maneno kama hayo, lugha isiyofahamika na mambo kama hayo, ni hekima na maneno aliyopatiwa na Roho Mtakatifu kueleza siri ya Mungu na kuieleza hivi kwamba shetani na watu wake hawataweza kuelewa ni kitu gani, wasije wakafanya madhara, lakini kuieleza kwa namna watoto wa Mungu wanaweza kuielewa. Sikia vile nabii huwa anasema katika ujumbe. Kuna mahali pengine nitasoma hapa katika hicho kitabu. Anasema, ninapokwenda kwenye mikutano ya nje kule, siwezi kuingia kwenye mambo ya kilindi. Mahali siko katika maskani yetu, nimeenda miongoni mwa Wapentekoste kule, huwa sileti haya mafundisho ya moja kwa moja. Na ndio sababu nabii alikuwa anasema akienda kule nje hafundishi doctrine, mafundisho, anaongea tu yale mambo makuu ya Injili, yale ambayo watu wote wanaafikiana. Yesu alizaliwa na bikira, tunaokolewa kupitia msalaba, kuna kuja mara ya pili kwa Yesu, the great evangelical truths. Hizo wale watu wanajiita Wakristo wanaamini mambo hayo. Lakini leta uzao wa nyoka mtakosana. Leta jambo lingine mtakosana. Sema kunena kwa lugha si ishara ya Roho Mtakatifu, mtakosana. Anasema, anaambia watu wa nje, nikiwa huku katika mikutano yenu, mimi sihubiri mafundisho. Ukitaka kujua kile tunaamini, kuja kule katika maskani yetu upatiwe ukanda. Come and get a tip from our church. Kwa sababu akiwa katika kanisa lake, hapo ndipo alikuwa analeta doctrine, mafundisho ya Biblia, the truth. Lakini anasema hivi katika ujumbe mwingine, nikiwa kule nje, hata hawa watu ni watu very shallow, hawajafundishwa neno kwa njia nzuri wao Pentecost. Kwa hivyo huwa sineni moja kwa moja juu ya hawa mafundisho, ninaenda hivi kwa njia ya mzunguko. I speak in a roundabout manner, anasema hivyo, lakini ninaweka material kidogo ya kutosha ili kondoo aweze kusikia akiwa hapo ndani.
Hata wakati anaongea mambo ambayo ni mepesi hivyo, ni mambo shallow, kuna kitu anaongeza kidogo kwa sababu ya kondoo aliye pale, kwa sababu kondoo ana uwezo wa kunasa sauti ya Mungu no matter how little it is spoken, na ataanza kuifuata. Anasema they are going to follow the tape to the headquarters. Anasema hivyo. So hapa kuna hiyo sehemu ya biharusi aingie katika huduma yake. Sehemu ya pili katika muhuri wa saba. That is your portion, my brother. Na ni lazima tuwe tunajiweka hapo, kwa sababu hili wazo la kusema biharusi atatimiza ama hili jambo litatimizwa ndani ya nani? Wakati unakosa kujiona pale, picha yote imeharibika, kwa sababu unaona kwa njia moja ama nyingine mtu fulani atatimiza hilo. Baada ya kuona ya kwamba Mungu amekuinua saa hii uweze kutimiza hicho ambacho kinasemekana, sehemu isiyojulikana, lugha isiyofahamika, Mungu amekuinua utimize hiyo, uweze kuwa tafsiri. Na namna ya Mungu ya kutafsiri neno lake ni kutimiza kile alikuwa amekusudia, na hawezi kutimiza ndani ya kila mtu. Anakusudia, anatimiza ndani ya wale waliokusudiwa peke yao, wale walioteua jambo hilo, hapo ndipo anatimiza jambo hilo. Angalia sasa, twende the next part. Mstari wa 12 kwa haraka. Mstari wa 12. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana. Anaambia wale mashahidi wapelelezi wawili, niapieni, swear unto me, kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, give me a true token, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wanawake na vitu walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akamwambia, nendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajificha huko siku tatu, hata wao watakaofuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nyumba hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hii uliyotuteremshia, na wewe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Kwa hivyo kuna mambo anatakiwa kuweka siri. Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Si unaona ni kama Mariamu ingawa amechafuka katika mwili, anasema na iwe kulingana na neno lenu, vile Mariamu alisema, kwa sababu hiyo ndiyo desturi ya wateule wa Mungu. Neno likiletwa hawana ubishi na hilo neno, wanajua limekuja kwa ajili yao, na kuna jambo ndani yao ambalo linaambatana na hilo neno. Akawatoa nao wakaenda zao. Wameshaenda sasa wameenda, they are gone. Naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani. Wakati wameenda, ndio sasa anaanza kuingia katika sehemu yake. She is now applying the token. Lakini wale watu hawamo. Wale watu wameleta ujumbe na wameenda zao. Wakati wameenda zao, anaanza kuingia katika kazi, sehemu ambayo inahusu bi harusi. Vile tumesema wiki jana ya kwamba Rebeka aliingia katika sehemu ambayo Elieza hakumwambia. Alitamani, lakini hakumwambia hiyo sehemu. Alimwambia nipatie maji. Katamani ngamia hawa wanyoshwe maji, hakumwambia hilo, ili kama huyu msichana atajiambia hilo, basi Elieza atajua ni huyu ameteuliwa kwa ajili ya Isaka. Hapa napo wajumbe hawa wamekuja. You can see ni pattern katika Biblia. Wajumbe hawa wamekuja hapo, wametumwa na Yoshua na wameleta ujumbe. Na Rahabu akasema, nataka kitu cha hakika, sitaki tu kuitwa message believer, nimeamini ujumbe wenu. Ujumbe nimeamini ule mmeleta. Hata Rahabu ni vile hatukusoma kila mahali, Rahabu aliwaambia, tumesikia sifa vile Mungu wenu aliangusha Misri, ameangusha wengine huku jangwani, na watu wote huku Kanaani sasa wanatetemeka. Sifa yenu imefika huku, na singetaka niangamizwe, na nimeamini ujumbe wenu. I'm a message believer now. Nimeamini ujumbe wa Yoshua, lakini sasa nataka kuwa na hakika. Nataka kitu zaidi ya kuitwa mwamini wa ujumbe. Nipatie ishara ya kweli. Ndio sababu huwa tunasema haitoshi kusema wewe ni mwamini wa ujumbe. Lazima ujazwe kwa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye ile ishara. Ni uhai wa damu. It is a true token. Ni ishara ya kweli. Si ajabu wakati nabii alihubiri ujumbe ishara, the token, alitaja yule mwanakondoo wa Misri, alitaja Rahab katika mambo hayo, na alitaja Philippian jailer, yule ambaye alikuwa amezuilia Paulo kifungoni. Aliwataja hao mahali ishara inaoneshwa. Sasa akasema give me a true token. Akaambua hiyo kamba afungulie kwenye dirisha, lakini alifanya hivyo wakati wale wajumbe wameshaenda. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nabii alikuja na akaleta ujumbe, na nabii akaenda zake. Lakini wakati alienda, bi harusi yuko hapa duniani. Na wakati hata nabii hayuko, bi harusi anatakiwa sasa ile ishara ya kweli aweze kuiweka ndani ya maisha yake. Na wakati hiyo ishara inaingia ndani ya maisha yake, it must be publicly displayed. Lazima iwe inaonekana. Wakati waliweka hiyo kamba, ilikuwa inaning'inia upande wa nje, imefungiwa pale kwa dirisha, lakini inaning'inia upande wa nje katika nyumba ya Rahabu pale kwa ukuta. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba ishara hii inapoingia ndani yako, watu wote wanaweza kuona maisha ya Yesu Kristo. Anasema it is a seal which shows on both sides. Nabii anasema kuna watu ambao wanasema ni Wakristo, lakini labda akiwa ofisini akifanya kazi, anaambia wale marafiki wa karibu sana, tazama, mimi ni Mkristo lakini usiambie watu. Anasema huo sio Ukristo, kwa sababu Ukristo ni kitu ambacho kinaonekana wazi. Sisemi ni kama Farisi ambaye anapiga vuvuzela kila mahali, lakini Ukristo unaonekana kwa sababu huwezi kuficha taa. Taa ikiwekwa mahali palipoinuka ni kuweza kutoa mwanga kwa wote walio pale, si kufunika kwa debe. Ukifunika kwa debe inamaanisha ni kwa sababu hakuna mwanga. Anasema ishara hii, uzima wa mwanakondoo, ni kitu kinajieleza chenyewe. Na wakati hawa wajumbe wameenda, hapo ndipo wanaingia katika hii sehemu nyingine ya ule muhuri. Nabii anasema hawa watu walikuwa wanatimiza siri ya Mungu pasina kujua. You see that, my brother? Na wakati anaonesha hiyo ishara, anaonesha hiyo ishara akiwa Jericho. Alikuwa Jericho. Na unajua hii ni Laodikia, tunaishi katika Laodikia kimwili. Mioyo yetu haiko katika Laodikia, tuko katika kizazi cha umilele, lakini mwili haujakombolewa. You see? Na alikuwa anaonesha hii ishara angali akiwa kule Jericho. Nasi katika hiki kizazi kiovu tunatakiwa kuonesha uhai wa mwanakondoo. Nabii anasema you must display this to your associates, neighbors, lazima waone uhai huu na kila kitu. Anasema katika ujumbe mwingine mambo ambayo yatakuwepo. Anasema Mungu alikuleta kizazi hiki ili uweze kudhihirisha Mungu kwa hiki kizazi na ujirani mahali unatangamana na watu na nchi hii. Anasema to this age, to the neighborhood where you associate, and to this nation. Anasema ya kwamba ndio sababu Mungu alikuleta hapa uweze kudhihirisha Mungu. Kwa hivyo unaweza kuona Rahab anaonesha hii ishara bado akiwa Jericho. Nasi tunaonesha hii ishara tukiwa tungali Laodikia. Na hii ishara wakati inaingia ndani yako, it is your drawing card. Huu ndio uwezo wako wa kuvuta hata wengine waokoke. You understand? Kwa sababu wakati Rahab aliweka hii ishara pale kwenye dirisha, chini ya hiyo ishara, kwa sababu ni kivuli cha Agano Jipya, alivuta mama yake, alivuta baba yake, kaka zake, dada zake na familia zao, walikuja wakaokolewa pamoja naye kwa sababu ya uwezo wa hii ishara. Nabii anasema kama una uzima wa mwanakondoo na kama wewe una imani ambayo ilikuokoa, it is going to work for others. Ndio sababu anasema ukiwa na ule uzima unaweza kuleta watu wa familia ndani. Unaweza kuleta binti yako, unaweza kuleta mzazi, unaweza kuleta yeyote ambayo ni mtu wa karibu. Na Rahab akiwa na hiyo imani akafunga kamba Aliweza kuleta wale wa nyumba yake chini ya hiyo ishara. She did that. Na wewe unaweza kufanya hivyo siku ya leo. Ndio sababu nikasema siku nyingine ya kwamba wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, si kujazwa na Roho Mtakatifu uwe unaambia watu niko na Roho. That is not the purpose. Wakati unajazwa na Roho, wewe ni mfanyakazi pamoja na Kristo ili kuweza kuokoa waliopotea. Ya kwamba Mungu amekupatia nafasi katika kuokoa ndugu yako, dada yako aliyepotea. Na huyo anaweza kuwa ni mtu wa karibu nawe, anaweza kuwa ni mtu wa familia, ni mtu wa ukoo, ni jirani, ama jambo kama hilo. Sasa Rahabu akiwa na hiyo ishara akaanza, na wakati huo wale wajumbe wameenda. Naweza kumbuka sehemu moja ya lile ono la hema, kwa sababu hilo ono la hema huwa tunaita tent vision, lilikuwa na sehemu nyingi, na sina wakati sahihi wa kuangalia. Ilikuwa na sehemu nyingi, na mahali pamoja mtu mmoja aliinuka akasema, wakati ndugu Branham anapumzika, wakati ndugu Branham anapumzika, while Brother Branham is resting, acha tuite wito wa madhabahu. You understand? Kupumzika ni kulala katika Bwana, vile nabii aliondoka katika ulimwengu. Na wakati Brother Branham analala katika eneo la sita, ama ameenda kupumzika eneo la sita, mwili ulizikwa, ameenda eneo la sita. Sasa wacha tuite biharusi, the calling out of the rainbow trout, wale samaki wa upinde waweze kuitwa. Let us call them. Na wakati hawa wajumbe wameondoka, na Rahabu sasa anaweka ile ishara, sasa ndipo wengine walianza kuitwa chini ya hiyo ishara. Wajumbe wameshaondoka, sasa wengine wakaanza kuitwa. While the messengers have left, while Brother Branham is resting. Wakati wajumbe wale wa Yoshua wameondoka, William Branham wakati anapumzika, tunajua katika lugha ya neno kupumzika ni kulala ndani ya Bwana. Sasa tuite wito wa madhabahu. Na Rahab na wale wa familia yao wakaweza kuokolewa. They were saved. Rahab na wale wa nyumba yao wakaweza kuokolewa. Na sasa umuone huyo ni Rahab akiwa kazini. That is now Rahab in action. Hiyo ni Rahab akiwa nini? Kazini. It is now her in action. Ni sehemu ya pili ile tuka huwa tunasema ya muhuri wa saba. Wakaokoka na kuta za Jericho zikabomoka. Kuta za Jericho zikabomoka. Na zilibomoka baada ya ile milipuko saba. Siku ya saba kukawa na milipuko saba kubomoa kuta za Jericho. Does that sound familiar? The seven thunders ni lile jiwe la kuangamiza falme za ulimwengu. See that? Na ngurumo saba zinaangamiza madhehebu ndani yako. The seven blasts bring down the walls. You understand? Baadaye wakati huyu mwanamke ametoka kule Jericho, akaolewa na mtu mmoja ambaye anaitwa Salmon. The Bible says this man was a prince. Huyu Salmon alikuwa ni mwanamfalme katika ukoo wa Juda. Ni mwanamfalme. A prince is a son of a king. Kimaanisha baba yake ni mtu ambaye alikuwa anaongoza kabila lao. Kwa sababu yale makabila yalikuwa na viongozi. Ndio sababu hata wakati walikuwa wametumwa na Musa wakapeleleze nchi, ni viongozi wa makabila walitumwa wakaenda kule. Na akaolewa na huyu ambaye anaitwa Salmon, na huyu Salmon ni mfano wa Yesu Kristo. Rahab huyu ambaye alikuwa ni kahaba kule Jericho anakuja kuolewa na mwanamfalme katika nchi ya Yuda. The same with us. Tulikuwa katika madhehebu. Tunatoka ndani ya madhehebu tuweze kuolewa na Yesu Kristo ambaye ni mfalme. Tunakuja kuolewa na Yesu Kristo. Na wakati anakuja kuolewa sio katika Jericho. There must be a change. Lazima atoke Jericho, mazingira ya madhehebu, mji ambao ni duni sana, mji ulio chini sana, chini ya kiwango cha bahari katika dunia yote. Nimesema hivyo hapo awali. Na lazima waende Bethlehem. Hapo ndipo anaenda kuolewa na Salmon katika Bethlehem. Maana ya Bethlehem ni nyumba ya mkate wa Mungu. The house of God's bread. Nyumba hiyo ni nini? Ni Yesu Kristo. Believe thou this. Nyumba ya Mungu ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiyo mkate kutoka mbinguni ambao umeshuka hapa. Ndio sababu wakati nabii amehubiri ujumbe mahali ambapo Mungu ameteua kwa ajili ya kuabudiwa, alisema sio katika maskani ya Branham, sio katika kanisa lolote, ni ndani ya Yesu Kristo.
Alisema Jesus is God's house. Mungu anashuka na kuingia katika hiyo nyumba, nasi tunapanda tunaingia katika hiyo nyumba. Sisi tuna ascend na Mungu ana condescend. Sote tunakutana ndani ya Yesu Kristo. All things are gathered in Christ. You understand? So hapo ndipo Bethlehem. Na sasa Mungu amekutoa Jericho kule kwa madhehebu, akulete Bethlehem which is in Christ. Is that right? Na hapo ndipo unaungana naye. Rahab akaungana na Solomon, na Salmon, sio kule Jericho madhehebu, lakini Bethlehem, mahali kuna nyumba ya mkate wa Mungu. Angalia siku ya leo mkate wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni. Is that true? Mungu ameleta neno, kitabu kimefunguliwa, ni mkate kutoka mbinguni. John 6:53, mtu akiula ataishi milele. Yohana, njoo ule hiki kitabu, ni mkate wa Mungu. Bethlehem. Na huyu naye baadaye wakati ameungana na Salmon, kwa sababu ndoa lazima iwe na mazao, akamzaa Boaz. Sijui kama unajua yule Boaz huwa tunasoma habari zake katika kitabu cha Ruth. Alizaliwa na Rahab. She who had been a prostitute one time ndiye alimzaa Boaz. Boaz ni nani? Redeemer, ni yule mkombozi. Tunaamini hayo? Kinsman Redeemer. Enda usome huo ujumbe wa ndugu Branham, Kinsman Redeemer, unaongea juu ya Boaz na Ruth na Naomi. Sasa huyu amemzaa Kinsman Redeemer, Boaz, ambaye atakuja kukomboa mali ya Elimelech baadaye na aweze kujitwalia Ruth kama mke na Naomi kama mfanyakazi 144,000. Alimzaa Boaz. Nabii anasema third pull ama mvuto wa tatu ni Kristo kuzaliwa ndani ya mwili. It is Christ reproduced in human beings. The third pull is Christ reproduced in human beings, ndani ya biharusi. Nani huyu anazaliwa? Ni Boaz anazaliwa in the bride, Kinsman. Ndio sababu unaweza kuleta watu wengine waokolewe. Ndio sababu hata wale wamelala, miili yao imelala kwenye mavumbi ya ardhi, inategemea biharusi aliye hai, Kinsman. Wale watu ni ukoo wetu. Tunaamini hayo. Vile Yesu alileta Mariamu na Martha pamoja ili waweze kumwamsha Lazaro. That is what is happening. Hicho ndicho kinazaliwa na huyu mwanamke. It is not just something simple in the Bible, it is a mystery of redemption. Lakini inafanyika ikiwa ndani ya watu. So unaweza kuona hawa wanawake huwa wanatajwa hapa is a mystery. Unajua ni sehemu ya pili ya muhuri wa saba imefichwa ndani yao. Na ndio sababu nabii hakuinena sana wakati alikuwa hapa duniani. Ile sehemu ya kwanza aliinena sana. Akasema angalia Yusufu alikuwa ni mfano wa Kristo, akiwa na wale waotaji wawili pale, mmoja akawawa, mwingine akarejeshwa kazi yake. Ni sawa na Yesu pale Kalvari na wezi wawili. Anasema kuna siku ndugu zake walikuja ili awaokoe. Ni sawa na Wayahudi wakija katika kizazi hiki. Anaongea juu ya mwingine. Angalia, aliuzwa kwa fedha kama Yesu. Joseph anaenda kwa Daudi. Anaonyesha watu hao wote walikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo, the bridegroom. Lakini Yesu hakuongea sana juu ya wale wanawake wenye haki. Hakuongea sana. Mostly it was left untouched. Kwa sababu naye bi harusi akija hapa saa yake ifike, aangalie hawa wanawake, lazima na yeye aweze kuwa na nafasi ya kusema leo maandiko haya yanatimia. Because yeye amekuja atimize hiyo sehemu ya kike. You get the point? And that is what is happening right now. Hicho ndicho kinaendelea saa hii. Ndio sababu alisema usiweke isms katika muhuri wa saba, kwa sababu panapo majira Mungu atalifanya dhahiri. God will make it clear in due season. Na hiyo ndio inaendelea miongoni mwetu. Na sio hadithi, it is a living reality. Ni uhalisi uishio. Tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, twasema wewe ni Mungu, twasema ya kwamba unastahili. Asante kwa neno, ushuhuda wa Yesu Kristo. Ninaomba neno hili Bwana kwa utimilifu wake liingie katika mioyo yetu. Tungetaka kuwa na hii hazina yote vile Paulo anasema katika vyombo vya udongo. Mwenyezi Mungu, ninaomba utusaidie. Kuna mwanadamu awezaye kujisaidia wala kusaidia mwenzake, msaada wote watoka kwako. Basi Baba, ninakusihi usaidie kila mmoja wetu kama wateule wako, shauku tulio nayo Ni ya kufanyika neno la Mungu la kizazi hiki. Hatungetaka Bwana kukosa lengo, kwa sababu nasema dhambi ni kukosa lengo. Tungetaka Bwana kutimiza lengo lako, kusudi lako kwa ajili ya maisha yetu. Tusaidie Bwana, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu, roho ya hekima katika kumjua Yesu Kristo. Ninaomba Bwana uangalie haja tulizo nazo kila mmoja katika maisha haya na uweze kutimiza haja za kila mmoja wetu. Wale wagonjwa ninakusihi waponye. Shida yote Bwana unaifahamu. Basi ninakualika uweze kuhudumia kila mmoja wetu kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuweza kuondoa shida ambayo Bwana inamkera. Ni asante, tunainua jina lako, tuwasema unastahili, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana Yesu Kristo. You are.